Hello guys, it's your girl Doreen Khavetsa. For the returning subscribers, thank you so much. And for those who are new here, consider subscribing. Consider subscribing. Guys, make sure you like, you share. Ikiwezekana, you comment. Guys, kila mtu anajua Fred. You all know Fred. Story of Fred hata ni, yani nikiongelea story of Fred nasikia like kila kitu haiko sawa guys. Kitu ya kwanza Fred, wakati unaona venye Dave amekuwa akitochwa, akikuwa tortured kule kwa studio, mambo imekuwa ikihappen guys. Amjaona Fred, ni kwa nini? Fred ndiye alianza kuvamiwa kule kwa nyumba na mliona kila kitu venye ili happen. TV iliharibiwa, vitu ziliharibika kabisa. So hata Dave akiitwa studio angeweza kupigia Fred akuje. Juu Fred saizi akili imesimama, akili haifanyi chenye anafikiria maybe tu aende nyumbani. Kumbuka wakati walifanya zile makumbavu pale kwa nyumba, walimwambia asihame, wanarudia kichwa yake. So kitu yenye iko hapa, kitu hata inafanya Fred aone ni kama hataki kazi tena. Kitu ya kwanza, hiyo laptop ambayo waliiba wakaenda nayo, hiyo laptop ndio ilikuwa imebeba evidence. As in, unaona cases zote zenye amekuwa akihandle za Bravo, za kinachorea na cases zingine zenye anafuata kwa station. Hiyo file ilikuwa imebeba. Guys, kumbuka ni yeye amekuwa na hii kesi ya Bravo na amempeleka hadi kotini. So watakuwa wakienda kotini lazima awakilishe na aende na hiyo file, cause hakuna venye utadeal na kesi na hujarecord mahali popote. So lazima a keep records. Na hapo ndipo penye alikuwa amekeep records. In case aitwe kotini, nafaa aende na zile files, aende na laptop, at least aoneshe kulikuwa hivi na hivi, evidence nilirecord ilikuwa tarehe fulani fulani, kitu kama hiyo. But for now ana date yenye alirecord na vitu zingine hawezi kumbuka. Na kumbuka kule kotini hakuna venye utaongea tu ati ilikuwa date fulani. Wanataka kitu umerecord, wanataka evidence. Kumbuka hii ya Dave ni enough evidence, yes, but ni video na ni story refu. Kama ni kufuatilia mambo na evidence, judge hawezi watch hizo vitu zote za Senior Dave cause it's time consuming. Hiyo ni kupoteza muda. Juu kama atakuwa anaitisha evidence, atakuwa anatoa nini guys? Wameiba kila kitu, wameenda nayo. Sasa hata akienda kotini anaenda kusema nini? Kitu ya kwanza. Kumbuka na hapa Bravo amekuwa akisema kama mnasema nimeua, where's the evidence? Mmesema nimekuwa nikitoa kidney, evidence iko wapi? Hiyo ndio kitu amekuwa akisimama nayo. So wameng'ang'ana mpaka wamefika kwa Fred, mambo yote na file wamechukua. Mimi nashuku huyu askari mwenye amekuwa akitembea na Fred akimpea gari. Huyu ndiye aliset Fred ndio hizo vitu zote ziende. Juu hakuna mtu mwingine anajua penye Fred anaishi. Ni hapo amehamia juzi. So hizo vitu zimeenda hivyo. Guys, as all you know, we all know, nani DCI, OCS plus OCPD wako kwa hii kitu. As in this thing iko na long chain. So hata ukiamua kufuatilia hutaweza. Then kumbuka kama OCS ako ndani, OCPD ako ndani, je, mkubwa Fred naye? Kumbuka Fred amekuwa akipitia masaibu, amekuwa akishtaki, hakuna mtu yeyote amejaribu kumfuatilia as in kumsaidia, hata nyinyi wenyewe mlisikia. Then huyu boss wake ndiye angesimama na Fred amtetea, mwambie no, Fred amekuwa akifanya kazi nzuri, kama kuna makosa then muite ofisini tuongee. But he was like amekuwa akipeana bunduki, so deal with him. OCS akapata nini? Nguvu. Sasa saa hii kitu ingine inapatia Fred nini, inampatia stress. Kumbuka kuna nguo za kazi zile Fred anaendanga nazo kazini, wacha tuseme uniform. Zile nguo ukipewa na serikali zinakuanga na namba ya serikali. So hiyo nguo wameiba, washaiba hizo nguo. Sasa unajua kesi yao imekuwa like, wamekuwa wakisema Fred anapea bunduki majangili, anapatia majangili bunduki, hata amekuwa akipea Dave vitu kama hizo. So wameamua tena waongeze kesi ingine ya kuiba nini, nguo. Hizo nguo wakati wameiba, Fred wakimuuliza, he will not be able to produce those clothes. Fred hawezi toa hizo nguo. Sasa watakuwa wanamuuliza nguo ziko wapi, atashindwa kutoa. Na kama ni kureplace nguo, basi hakuna venye atanunua nguo zingine guys. Kumbuka hizo nguo ni za kazi, na wakiitisha nguo wanataka zile zile. So hakuna venye ata replace nguo zingine, ati hizo nguo sijui nini nini, inakuwa ngumu guys. Kuna mtu amekuwa akisema ati kama nguo zimeibiwa tumnunulie zingine then aendelee na kazi.
Hapa hakuna cha kununua, ni serikali yenyewe inaekanga namba kwa hiyo nguo. So bado mambo ni ngumu. Then kumbuka walikuwa wanakujia nini? Hiyo bunduki. Who is God? Dave, nani DCI Fred naye hiyo siku alikuwa amelala wapi? Kazini. So hiyo bunduki ndio alikuwa amekujia. Cause hata mnaona wakati wameattack nani? Nani wameattack Dave kwa studio, walikuwa wanataka bunduki. That was their aim. Walikuwa wanataka bunduki na walikuwa wanataka zile kamera. Juu walikuja wakijua kuna kamera, so walitaka hizo kamera waende nazo, as in wa destroy kila kitu, kusikuwe na evidence. Kitu ya kwanza, wanajua mtu amebaki na evidence ni nani? Ni Dave. That's why unaona Dave anavurugwa, anafanyiwa kila kitu, anajua ako na evidence. Upande wa Fred, wanajua washamaliza. Wanajua washaweza Fred. Kitu ya kwanza wamemweza, wameiba file, wameiba nini records zile zilikuwa kwa lapi, wameiba uniform na kesi ingine ya kusema sijui gun amna supply. Sasa hapo wanajua Fred wamemalizana naye. So saa hii mtu anang'ang'ana naye ni Dave, wanajua kuna recordings mingi. So hata kama Dave wanang'ang'ana naye maybe watachukua hizo vitu but hawataweza. Upande wa Dave hawataweza. So hata wanajua na deal na Dave aje. Then kuna kitu ingine hapa guys, wakati waliita Fred, wakati waliita Dave studio, Dave akikuja ndio mtake kujua nani ako tortured physically, mentally, ndio mjue Fred ako tortured ile serious. Wakati waliita Dave, Dave angepigia Fred akuja, but Fred mbona hakukuja? Sasa Fred yuko mafichoni. Mlisikia akisema hataki kazi tena, better aende ushago. Sawa, better aende ushago. So sasa hivi sijui kama ameenda ushago ama ako wapi. Sasa hatujui situation ya Fred, hatujui anafikiria nini, alilala wapi. Kumbuka kitu ya kwanza, Fred hawezi lala kwa Dave. Dave anawindwa. Sasa hawezi lala mahali pamoja, juu wakipatikana watapatikana wote. Hawezi lala kwa Dave. Then studio yenye angelala ndio hiyo inavurugwa kama sijui aje. Wanavuruga studio usiku na mchana. So Dave nani Fred hawezi lala hapo, hawezi lala kwa Dave. Sasa sijui hata alilala wapi. Juu aliona mahali pengine pa kutorokea hakuna. So maybe aende ushago. Na akienda ushago guys, hii kitu inataka Dave asaidie nani? Inataka wasaidiane. Wanajua penye Dave ako, Fred ako. So wanataka wa separate. Na unajua penye Fred ako, of course Dave akiwa kuna kamera. Na penye Dave ako wakiwa na Fred kuna kamera. So wanang'ang'ana wa separate. That's why unaona Fred ako tortured mpaka anasema aende ushago. Akienda ushago, hiyo itakuwa vizuri kwao. Wanajua akienda ushago watamtafuta na huko, na wakimtafuta since hatakuwa na Dave itakuwa vizuri kumattack, then hakutakuwa na evidence since Dave hutembea na kamera kucapture nini evidence. So wanajua wakiseparatisha hao watu, wakiwinda Fred hakutakuwa na evidence yoyote. Mi kitu nilikuwa na suggest hata kama Fred atakaa mafichoni but wasiache kazi. Juu kitu wakati anaenda kuondokea watamtafuta off camera na itakuwa mbaya zaidi. Hata Dave mnaona vitu wanamfanyia kwa kamera, but Dave anini aogopi juu anajua at least kuna kamera. Sasa wenyewe hata wakimtocha kuna venye wanaogopa, they are like maybe ana record. Juu mliona OCS alisema huyu kijana ni mjanja, si mrahisi. Tuna deal na kijana mjanja. Wanakumbuka mpaka ile siku walikuwa kwa station walimrecord, anashindwa wale wa record aje. Kumaanisha hao watu ni mafans wa Dave. Then kuna kesi ingine hapa ya mfalme. Sasa sijui wanafungulia tena kesi ya mfalme aje. Guys, mimi sijui tufanye aje. Mnaona aje? Watu wamesuggest Freddy atoroke na Bravo aende naye. Wengine wanasuggest Bravo auawe. Wengine wanasuggest Fred awache kazi. But mimi mambo ingine na ingine hata hiyo si shida sana. Mimi kitu nilikuwa na suggest Fred aache kazi kabisa kabisa. Juu hakuna venye utafanya kazi na maadui, watakuua hata na chakula. Kumbuka pale station kuna chakula, wanaweza mmaliza na chakula. Na kama anawindwa mpaka na watu wa kule juu, wewe unaona anaweza fanya aje hiyo kazi? Then hata kazi yenyewe imsaidii. Mimi siku expect wakati tulifika kwa Fred na kamera mambo ikuwe hivyo kwa background. Kumaanisha hiyo kazi ni ya kuteseka tu. Wanamtuma kwa ground wampatie security au yani wanamtuma kwa ground wanampatia backup ya kumwangamiza au mpatie gari. Hii mambo yote wanataka kufanya ni kumaliza. Guys, mimi kitu naona hapa, hii maneno yote Bravo alishaongana. Watu wa Bravo walishapata Bravo na umeongana kila mahali. Me I'm very sure DCI Fred akipotea na Bravo tu hivi pap, hao watu watakosana na hii mambo na hongo itaisha na wataacha kufuatilia nani Dave. Juu sasa wameongana, Bravo ameongana, wawavuruge waachane ndio wafanye nini watoke.
Wakisikia Bravo amepotea, of course hawataonga OCPD na OCS tena. Watasema tumekuwa tukiwapatia hongo, mtutafutie huyu kijana, huyu kijana atoke, imekuwaje amepotea? So itakuwa ngumu. Better hata kama watatoroka naye itakuwa better, itakuwa safe. At least tutakuwa vizuri. Fred sijui tumfanye aje guys. Anyway, tuombee Fred. Na watu mwache kusema ati oh sijui dhabihu haikufanya. Dhabihu ilifanya, that's why Fred ako hai. Angekuwa ameuawa. Sasa mnajaribu kusema dhabihu haikufanya, mwenye anasema dhabihu haikufanya. Hakuna venye utakombea life na vitu za dunia. Maisha ni kitu ya muhimu. Hizo vitu zimeharibika zinaweza kuwa replaced. Wacha hizo vitu zimeharibika zinaweza kuwa replaced. So mi naona upande wa dhabihu ilisaidia Fred 100%. Juu angeuawa. Nyinyi mliona silaha zenye zilikuwa zimekuja pale kwake, wangempata. Sasa tungekuwa tunaongelea story nyingine, but we really thank God alisave maisha Fred. Guys, thank you for watching. Thank you so much. Thank you so much. Make sure you like, you comment, you subscribe.